Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema sifuri kidato cha nne za pungua, waliofaulu waongezeka kutoka asilimia 34 hadi 43. Kumi bora na kumi mbaya zaendelea kuwa zile zile. Kazi siasa vya Mponza Kibanda, kauli za kuudhi za ahirisha vikao bungeni ni za ushoga, usagaji dhidi ya CUF kutoka upinzani. Katika gazeti la Mtanzania, matokeo kidato cha nne balaa pamoja na marekebisho, wanafunzi waendelea kufeli. Bunge la chafuka tena, wabunge CUF waja juu. TEF Kibanda ameponzwa na taaluma. Katika gazeti la Nipashe, machafuko bungeni, matokeo kidato cha nne 30,000 waokolewa kwenye sifuri. Siri ya kutekwa Absalom Kibanda yaanikwa. Katika gazeti la Uhuru, matokeo mapya kidato cha nne, ufaulu sasa waongezeka. Sera kuhusu diaspora kukamilishwa. Chadema walikoroga, mbunge wake anusurika kupigwa bungeni aokolewa na askari, ni baada ya kuihusisha CUF na vitendo vya ushoga. Gazeti la Tanzania Daima, ushoga wavunja bunge, Wenje aichefua CUF, airisha bunge mara mbili, wabunge waporomosha matusi, anusurika kupigwa. Kamuhanda Kova Waula, matokeo mapya kidato cha nne majanga tena yashindwa kuwanasua wengi. Katika gazeti la Majira, Wenje CUF ngoma nzito, hotuba yake yaleta utata kwa wabunge CUF, akataa kuomba radhi, asema kadhalilishwa, kamati kumjadili, Ndugai airisha bunge. Kova Kamuhanda wapanda vyeo, Filikunjombe nina imani na uongozi CCM. Ufaulu kidato cha nne mwaka 2012 waongezeka. Katika gazeti la Jambo Leo, Wenje anusurika kuchapwa makofi, CUF yatoa msimamo kukishtaki Chadema. Membe, migogoro ya kisiasa inaathiri uchumi, wanafunzi wauawa kinyama, wabaka wanyongwa, miili yatundikwa mtini. Gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema JK apongeza wawekezaji wa Japan, da kusaidia Watanzania waishio nje kupata uraia wa nchi mbili. Hakuna jipya katika matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2012. Katika gazeti la The Guardian, matokeo mapya kidato cha nne yapunguza waliofeli. Wizara ya Afya yatahadharisha kuibuka kwa dalili mpya za ugonjwa wa nimonia. Bunge la chafuka wakati bajeti kivuli ikisomwa ni kufuatia kuwekwa lebo kwa vyama. Elimu bora, kilimo cha kisasa ni muhimu kwa Tanzania, yasema Ireland. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema kocha wa mpira wa kikapu raia wa Marekani asaini mkataba wa miaka 2. Mr Bata kusakwa leo da Taifa Stars yatakiwa kukaza buti. Mchezaji wa Bayern atakiwa kuondoka Brazil kabla ya fainali za kombe. Na katika gazeti la Daily News, Taifa Stars yatakiwa kuhakikisha inacheza kombe la dunia Brazil mwakani. Mkangara aisaidia timu ya wanawake ya golf. Yanga ilistahili kunyakua ubingwa bara. 20 kuwania kuwa Mr Bata. Mangwea kuzikwa Jumatatu. Katika gazeti la Jambo Leo, Mangwea kuzikwa Jumapili, mwili wake kuwasili kesho. Balozi Biswalo, Taifa Stars tupelekeni Brazil. Mourinho rasmi Chelsea. TBL yaizawadia Yanga Sports Club milioni 25. Na tukiangalia gazeti la Majira kuna habari kubwa inayosema TBL yaikabidhi Yanga kitita cha milioni 25. Balozi Biswalo awapa changamoto Stars. Simba Sports Club yakamilisha usajili wake. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, neema zaidi Yanga. Balozi Taifa Stars tupelekeni Brazil, Kibadeni kupata kikosi wiki ijayo. Na katika gazeti la Uhuru, mastaa Simba presha, Kibadeni ana siri nzito. Stars yapewa shavu Ethiopia, Mangwea kuagwa Jumapili. Gazeti la Nipashe, mwili wa Ngwea kuwasili kesho, balozi Ethiopia awatembelea Stars kambini, Kibadeni awaondoa Wakongo Simba. Gazeti la Mtanzania, mwili wa Mangwea kuwasili Dar kesho, TBL yaijaza noti Yanga. Gazeti la Habari Leo, Lina habari kubwa inayosema Yanga yajazwa mapesa, Balozi Biswaro awapa neno Stars. Gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa inayosema Simba yateka usajili Afrika, yasheheni vipaji kutoka Guinea, Senegal, Nigeria, Ivory Coast na Zimbabwe. Yanga warudi vitani, Mourinho asaini miaka 4 Chelsea. Baba Ubaya amtisha Ngasa, Mnigeria Simba ajinadi Yanga. Gazeti hilo la Bingwa kurasa za nyuma kuna habari kubwa inayosema anatua Real. Luis Suarez afunguka asema ni upuuzi kuikataa ofa ya Real Madrid. Bale kung'oka Spurs kwa pauni milioni 80. Show ya Neymar Basa Jumatatu. Katika gazeti la Championi, sumu imemuua Mangwea. Ripoti original ya dokta yatoka, serikali yatoa mamilioni kumsafirisha rafiki yake M to the P azinduka, auliza Mangwea yu wapi? Haruna Boban atua Sofapaka. Aliyokosa penalti Simba kikangoni, Yanga yadaiwa shilingi milioni 80 ya Chiwe Ngasa. Gazeti leo la Championi kurasa za nyuma, habari kubwa inasema Bayern mbioni kuweka historia ya Ujerumani. Luis Suarez aanza kuaga Liverpool, usajili Mourinho atua Chelsea rasmi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.